Kubwa ambalo limefanya sisi tufike hapa ni baada ya kuona video zako zikitembea sana huko mitandaoni. Tumelitamani hasa tujue nini kilikuwa kinaendelea wakati zinatolewa zile video, yale mawaidha yako ulikuwa unatoa. Kwa mfano mawaidha ya kwanza ulikuwa unatoa yalikuwa yanahusu baba kutaja mahali. Nikasema sio mbaya tuongelee kidogo, kwa nini unaona ni vibaya baba kutaja mahali?
Sheria ya dini ya Uislamu
Ndio.
katika utaratibu wa ndoa umepanga namna ya utoaji wa mahari kwa muolewaji.
Ndio.
Sasa jamii kwa namna ilivyo, suala la uozeshaji wa binti imechukuliwa kama biashara, haichukuliwi tena kama dini. Kwa hiyo tukaona tukumbushe nani muhusika wa kupewa mahari na nani anayetakiwa kutaja mahari muhusika katika jambo hilo.
Ndio.
Tukaonelea tutaje japo kiufupi, baba sio muhusika zaidi wa kutaja mahari katika masala ya ndoa.
Lakini si ndio mwenye binti?
Ndiyo dini imeelekeza kuwa binti anapotaka kuolewa, watu wawili huwa wanakaa, baadhi ya mama, bibi au shangazi, akaa na binti yao, bwana, pana mtu amekuja. Kwa namna ilivyo, kwa kuwa dunia yenyewe ya sasa huwa wanaonana wale, wanafahamiana. Sasa wewe kama binti mahali yako kiasi gani, huwa anataja binti, hataji baba. Baba hupewa taarifa kutoka kwa wahusika kwamba sasa mwanao au binti yetu ameridhika, mahali yake itakuwa kiasi fulani, na si vibaya kutaja kiasi chochote
Okay. Okay.
aonacho yule binti kwamba hiki kitanifaa, na si vibaya pia mwanamume kuomba kwamba ni sawa, lakini kiasi changu naombeni mnipunguzie hii kiasi fulani, sio vibaya.
Ndio.
Sasa kwa kuwa dunia imeingia kwamba baba, wajomba, watu gani ndo anataja mahali ya binti, hawamjui mletaji mahali yuko vipi, ile sio mzuri sana kidini.
Okay. Labda tukitoa kidini, kijamii kawaida unafikiri baba akiwa anataja mahali labda bwana mimi nataka binti yangu milioni 3, milioni 10, milioni 5. Unafikiri kutakuwa na shida gani kwa hao vijana wenyewe wanaotaka kuoa?
Kunakuwa na shida kubwa. Kunakuwa na shida kubwa mbili. Kwanza, baba hawezi kutaja mahali ya binti yake ikiwa muhusika wa hiyo ndoa si baba.
Okay.
Haifai. Na kijamii kikawaida, ukiacha nje ya dini, ukiona mtu kaleta barua ya uchumba nyumbani kwako, ujue yule binti na yule bwana washafahamiana mpaka mfumo wa maisha na kipato, kashajua huyu kwa kazi yake ya kuuza mahindi mahali yake huyu 300,000 400 anaweza.
Okay. Ndio. Okay.
Na ndoa nyingi zinazotajwa mahali na baba huwa zinakuwa ngumu mbili, idha mwanamume kuingia mitini, idha kuja kuoa lakini kutotoa kukamilisha kile kiwango. Binti anamtaka mahali ilotajwa nyingi.
Okay.
Kwa hiyo idha akakimbia kabisa, idha akaoa lakini akaoa kwa shida.
Okay.
Lakini akitaja mwenyewe binti inakuwa vizuri zaidi kwamba mahali ya binti yetu kataja milioni 5.
Okay.
Sasa binti kwa kuwa kataja, mume anaitwa bwana kiasi fulani, atasema sawa, mimi nina uwezo wa kutoa 500,000, na dini imeruhusu kuomba.
Sasa kunaweza kuwa kuna shida ndani ya ndoa, yaani wale wawili, bahati nzuri sasa imetokea jamaa kakubali kweli, kajikakamua, katoa hela akiba yote alionayo, kaenda kulipa mahari. Wakiwa pamoja kidogo kwenye ndoa kunaweza kuwa kuna shida shida, kwa sababu labda alitajua mahari kubwa alafu akutajua na binti.
Madhara makubwa yanatokea. Nitoe mfano, sisi hapa tuliwahi kupokea kesi ya ndoa ya namna hiyo.
Okay.
Alikuja binti akanyambia, mimi shekhe, mimi nimekuja lakini ndoa imenishinda.
Okay.
Kilichokufanya kushinde nini? Akasema, ili nitoe darasa hilo la kunishinda ndoa, nilikuwa naomba utupangie siku baina ya mimi na baba yangu, yani familia ya kwake na familia ya mumewe, waje aeleze kwa nini ndoa imemshinda.
Okay.
Bahati nzuri nikawapangia siku, wakaja. Walipokuja Akaeleza, nikamwambia kilichokufanya ndoa ikushinde nini? Akasema, shekhe, sikiliza, mimi mume wangu bado nampenda sana na sijashindwa ndoa kwa sababu sili, sinywi, nakula na kunywa, naishi vizuri, ila kilichonifanya ndoa inishinde, huyu bwana akipanda kwenye jukwaa, unanielewa vizuri lugha hiyo eh?
Ndiyo.
Kwanza Mwenyezi Mungu huyu bwana amempa kitabu kikubwa cha kusomeshea darsa, sawa eh?
Okay.
Alafu la pili analazimisha kitabu hiko chote kiingie kwenye kabati, hali ya kuwa kabati nilokuwa nalo mimi dogo, kitabu anachosomeshea bwana huyo kingi. Kwa hiyo mimi ndoa imenishinda kwa staili hiyo tu. Yule bwana akasema, lakini mimi siku nilikuwa natoa mahari niliwaambia nipunguzieni, nikawatu baba akakataa.
Okay.
Baba kasema mimi sikubali, hiyo ndo mahari ya mwanangu na nini.
Kakataa.
Nikasema basi hamna shida. Kwa hiyo madhara yapo kwa mtu panapolazimishwa mahari na wazazi, madhara yake moja kama hiyo.
Okay.
Binti ndoa anaipenda lakini kashindwa, bwana mkubwa kitabu chake kingi, analazimisha kiingie chote kwenye kabati. Mke anasema mimi kabati langu ukitaka kitabu kiingie, lakini si kisiwe chote. Bwana, kwa hiyo na mimi mahali nimetoa kubwa.
Na maana anasema mali nimetoa kubwa.
Baba alikataa, wajomba amekataa, anasema sisi bwana hatupunguzi mahali yetu ndio. Akasema basi hamna shida, mwanenu habari zake anazozipata ndio hizo. Kwa hiyo kunakuwa na madhara lakini kama ingekuwa imetoka kwa kiwango walichokubaliana, angekuwa ana huruma yule kwamba mbona mimi alinionea huruma huyu wakati natoa ile mahali, na mimi ngoja nifanye huruma, nipeleke kitabu mpaka mwisho wa hapa, kwa sababu naye alifanywa huruma. Kwa kuwa wao hawakutaka huruma, naye akasema ngoja nitumie ile mahali iliyotajwa na baba. Kwa hiyo mambo
Mwenye mahali ndio ataje mwenye pahali ndio ataje mahali.
kanuni ya ndoa, binti na ndugu wa karibu ndo huwa wanakaa na binti kutaja. Mwenye mahali ndo hutaja pahala, baba analetewa tu.
Ulisema baba kutaja mahali ni kama kujitukanisha.
Baba huwezi kutaja mahali ya mwanao. Wewe uletewe mahali na mkeo, mashangazi, mabibi, kwamba bwana binti yetu mahali yake kiasi fulani, na baba usimamie kwamba je, wewe huyo ulotaja vipi, huyo ana nguvu nayo? Yani uingize, kwa sababu ndoa ni mapenzi, ndoa ni ibada, ndoa ni huruma.
Okay.
Ndoa ni mapenzi, ndoa ni huruma. Ndio maana Mungu akasema mnapooana katikati kuna kuwa na mawada, mapenzi ya hali ya juu kabisa. Sasa ukimkomoa yule, na ipo siku atamkomoa binti yako. Ndio utaratibu.